Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Alhamdulillahi alladhi kana wa huwa ala ma kan qabla khalqi al-makan, alima ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma la yakunu, fakayfa kana yakunu law kana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa'lamu qad faza al-muttaqun. Yaqulu Allahu azza wa jalla ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu aidan jalla jalaluhu wa jalla thana'uhu wa jalla kibriya'uhu wa 'azama, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala aidan jalla jalaluhu wa jalla thana'uhu wa jalla kibriya'uhu 'azama, inna lilmuttaqina mafaza. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake na mtume wetu, mwalimu wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watukufu wa Islamu, pia na kuzihusia nafsi zenu katika jambo hili ambalo pekee ndiyo linampa mtu salama na amani na mafanikio katika maisha yake ya duniani na maisha ya akhera. Enyi watukufu wa Islamu, kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyoweza akawa mwanadamu ni mwenye kupata salama, lakini pia akawa ni mwenye kupata utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko viumbe wengine. Kama mwanadamu hatakuwa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawezi kupata nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya aliye bora zaidi kwenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anamcha Allah zaidi na zaidi, si kwa mali wala rangi wala nafasi wala cheo wala wafuasi. Hapana, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala si kwa elimu, la. Ikiwa humchi Allah subhanahu wa ta'ala, elimu yako haina faida yoyote. Watukufu wa Islamu, ni lazima tushikamane na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hii ndiyo salama yetu itakayotuvusha katika maisha haya ya duniani mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha ya milele. Kwa dakika zetu hizi za khutba, insha Allahu azza wa jalla, katika mimbari hii ya Masjidi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, watukufu wa Islam, katika Ijumaa yetu hii ya leo insha Allahu azza wa jalla tutazungumzia swala zima la usiingize nafsi yako katika matatizo, wala tulku biaidikum ila tahlukati, msiizingize nafsi zenu.
Katika matatizo. Tayib, hii ndio anwani ya hutuba yetu ya leo bimashiati llahi azza wa jalla. Msiziingize nafsi zenu biaidikum, kwa mikono yenu wenyewe, ila tahalukati, katika maangamizi. Watukufu wa Islamu, maneno haya na kipande hiki, bali maudhui hii yanatokana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno yanayotoka katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin alim. Ni kitabu kinachotoka kwa yule mjuzi aliyejaa hekima, ndiye aliyekishusha ambacho hakiwezi kujiwa na batil, udanganyifu, ubabaishaji mbele yake wala nyuma yake. Ni kitabu kilichotakasika kabisa kabisa. Watukufu Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala alipotuumba katika dunia hii ametupa mambo mbalimbali na kutuwekea mambo mbalimbali, bali akatuteremshia muongozo ukiwa ni kitabu chake. Lakini pia hakutosheka hapo, Allah akatuletea mitume mbalimbali, na katika umma wetu tukaletewa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Ni muda mchache tu baada ya kuwateremsheni huko duniani Adamu na Hawa, basi nitawaleteeni mwongozo. Faman tabi'a hudaya, yoyote atakayefuata mwongozo nitakaoleta huko duniani, fala yadhillu wala yashqa, hawezi kupotea wala hata kuwa ni mwenye kupata tabu. Tukawekewa mambo mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zetu akatupa akili, bali akatupa viungo mbalimbali vya kutendea matendo mbalimbali. Lengo ni sisi kuweza kujifahamu na kuweza kujitambua na kuyaelewa yenye faida na sisi tuweze kuyakaribia na kuyafanya, na yale yaliyokuwa hayana faida na sisi yana madhara na matatizo tuweze kuyaakalia mbali. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya ya 195, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaydikum ila tahaluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Aya ya 195 sura ya pili, Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wa anfiqu fi sabilillah, na toweni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Toweni, jitoleeni katika kuisapoti dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Biamwalikum wa anfusikum wa anfiqu fi sabilillah, jitoleeni na toweni katika njia ya Allah kuisapoti dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anatukataza baada ya kutuamrisha, anatukataza anasema, wala tulku biaidikum ila tahalukati, na kuweni makini msije mkajiingiza kwa mikono yenu nyie wenyewe katika maangamizi. Msije mkajiingiza wenyewe kwa mikono yenu katika maangamizi, katika matatizo, katika shida. Allah anatukataza tuwe makini. Tumepewa akili, tumepewa mikono na miguu, bali tumepewa kitabu mwongozo Qur'ani, kisha akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kutubainishia yote yaliyokuwa ya kheri na ya shari. Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msije mkajiingiza wenyewe. Yaani kama tatizo likikukuta likukute tu, lakini wewe likimbie kwa namna yoyote ile unayoweza, usitamani hata kidogo kukutana na tatizo. Yasi isiwe wewe unayatafuta matatizo mwenyewe kwa mikono yako, kwa miguu yako, kwa vitendo vyako. Wala tulku biaidikum ila tahlukati, wala msiingize nafsi zenu kwa mikono yenu wenyewe katika maangamizi. Kisha Allah anasema wa ahsinu, fanyeni mazuri.
Kila wakati jiangalie wewe unalofanya ni zuri, litakuweka mbali na matatizo, litakuweka mbali na shida, litakuweka mbali na watu wa karibu, litakuweka mbali na shida mbalimbali. Wala tulqu biaidikum ila tahlukati wa ahsinu, fanyeni mazuri, tendeni mazuri, tamka maneno mazuri, sema maneno mazuri, fanya maneno mazuri. Wa ahsinu, fanyeni yaliyokuwa mazuri ili kujiepusha na yale yaliyokuwa mabaya. Inna Allaha, kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wanaofanya mazuri. Allah anawapenda wanaofanya mazuri. Wafasiri wa Qur'ani wanasema ya kwamba aya hii imeshuka kwa Ansar al-Madina, wale maansar waliompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufika Madina pale wakajitolea kwa hali na mali kuisapoti dini mpaka dini ikawa ni yenye kupata nguvu. Baada ya kupata nguvu, kuna baadhi wakasema, kuna haja gani tena sisi ya kujitoa kila wakati na nini, wakati tayari dini imeshapata nguvu. Sasa ilichobakia sisi, hebu tujikite katika masuala ya kiuchumi. Waliokuwa ni wafanyabiashara wajikite katika biashara zao, waliokuwa ni wakulima wajikite katika vilimo, waliokuwa kila mmoja aangalie ajikite katika masuala ya kiuchumi, kwa sababu uchumi wetu umetetereka kidogo kwa kutoa mali zetu na nguvu zetu, na kila wakati tuko katika kupambana huku na kule katika kuisapoti hii dini. Kwa hiyo sasa hivi dini imepata nguvu. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akaishusha kwa sababu yao, na hivi ndivyo wanavyosema wafasiri wa Qur'an. Allah akawaambia, wa anfiqu fi sabilillah, hapana, msirudi nyuma, endeleeni kujitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na wala msije mkajiingiza kwa mikono yenu katika matatizo. Wa ahsinu, na fanyeni mazuri. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kufanya mazuri. Watukufu wa Islamu, mwanadamu hutakiwi kujiingiza katika matatizo, na ujumbe huu leo uchukue, kaa nao makini, lichukue hili neno, ligandishe katika akili yako kwamba Allah anasema wala tulku biaidikum ila tahluka, usije ukajiingiza mwenyewe katika shida. Ukiona jambo hili litaniingiza katika matatizo, likimbie. Ndio maana Uislamu ukaweka sheria hata yanapotokea maradhi ya kuambukiza, watu wakawekwa katika karantini, basi wewe uliyezuiliwa katika eneo husika hutakiwi kukimbia kwenda eneo jingine, kwa sababu kwa kukimbia kwako unaweza wewe ukenda ukasababisha matatizo kwa wengine. Lakini na wewe ambaye uko mbali na ile sehemu, usije ukasema Allah ndiye anayezuia, Allah akiamua lake linaweza likanikuta, asipotaka haliwezi kunikuta, ukajipeleka katika sehemu ambayo ushaambiwa ya kwamba pale kuna matatizo na kuna maradhi ya kuambukiza. Hii ndio sheria ya Uislamu, kwamba pale panatakiwa usiingie, usiingie, kwa sababu ukiingia unaweza ukajikuta unapata matatizo. Umepewa akili, umepewa miguu ya kukimbilia, kimbia pale panapostahiki kukimbia. Watukufu wa Islamu, inashangaza kwa watu mbalimbali leo hii waliokuwa wanajiingiza katika matatizo mbalimbali. Muda wetu wa hutuba unakuwa ni mchache, lakini tuangalie swala zima la ajali za barabarani. Ajali za barabarani leo hii jinsi gani zimekuwa zikigharimu maisha ya wengi. Ajali za barabarani leo hii zilivyokuwa zikizidisha uchumi kuporomoka wa mtu mmoja mmoja na wa familia. Ajali za barabarani leo hii zilivyokuwa zinapelekea damu za watu kumwagika, nafsi za watu kupotea. Ajali za barabarani leo hii zilizokuwa zinachukua watu wengi katika maeneo yetu tunayoishi na kuwafanya baadhi yao vilema, wengine kuwaacha na majeraha mbalimbali. Wataalamu wanatuambia ajali hizi za barabarani sababu zake ni tatu.
Sababu zake ni tatu. Sababu ya kwanza ni sababu za kibinadamu. Sababu za kibinadamu. Sababu ya pili ni sababu za kimiundombinu, na sababu ya tatu ni sababu ya hali ya hewa. Watukufu wa Islamu, sababu hizi tatu, katika hizi sababu tatu, sababu ambayo inachukua nafasi kubwa na kuua watu na kuwaingiza katika matatizo kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70, sijui asilimia ngapi, wanasema ni sababu za kiwanadamu. Sababu za kiwanadamu, kwa maana wanadamu wenyewe wanazisababisha kwa kuto kufuata sheria za barabarani, wengine kwenda mwendo kasi uliopitiliza. Subhanallah, anayekwenda taratibu na anayekwenda mwendo kasi hawafanani. Watukufu Islam, anayekwenda mwendo kasi ana asilimia zaidi mara mbili kupata ajali kuliko ambaye anakwenda mwendo wa kawaida. Bali hata akipata ajali anayekwenda mwendo kasi, maumivu yake na hasara yake inakuwa ni kubwa kuliko yule aliyekuwa anatembea taratibu. Hata akipata ajali, madhara yake yanakuwa ni madogo. Ni nani leo aliyekuwa hajui athari hii au hasara hizi zinazopatikana kwa sababu ya mwendo kasi? Je, katika jamii yetu hatushuhudii vijana pamoja na madereva wanaopeleka vyombo vya moto kwa mbio zilizopitiliza? Je, hawajajua kwamba na wao wanaweza wakaingia katika athari zile na matatizo yale ambayo yanawakumba? Je, hawajashuhudia ajali ambazo zinawakumba wengine, wengine wakivunjika miguu, wengine wakivunjika mikono, bali wengine kufikia kujeruhiwa na kufariki? Wala tulku biaidikum ila tahluka, msiingize nafsi zenu katika matatizo. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqtulu anfusakum, msije mkajiua wenyewe, msijiingize katika vifo wenyewe. Inna Allaha kana bikum rahima, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anawahurumia nyie kama hamujihurumii. Allah anawahurumia, msijiingize katika vifo, msijiingize katika matatizo. Watukufu wa Islamu, leo dereva amepakia watu 70, watu wangapi? Anaendesha ni haisi za kawaida, watu 18, watu wangapi? Anaendesha anavyotaka yeye. Tembea katika barabara zetu hizo, uangalie haisi zinavyokimbizana, hazina sababu yoyote. Wanakimbilia 600 ya mtu mmoja. Matokeo yake amesababisha ajali, amevunja watu watano, watu sita mikono yao. Ni malipo gani anaweza kupata huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa mtu amefanya uzembe kwa makusudi? Wala tulku biaidikum ila tahaluka. Watukufu Islam, angalia vijana leo wanavyoendesha pikipiki. Angalia vijana leo wanavyoendesha pikipiki. Na hapo katika maskani yao hakuna au haikosi watu wanne watano ambao tayari wameshapata ajali mbalimbali, lakini ambaye hajapata bado wala hazanii, na pengine anaona wenzake ni wajinga, yeye ndio anajiona mjanja. Siku mbili tatu naye wasikie tayari. Tunajiingiza kwenye matatizo mpaka lini? Kwa nini wewe mwanadamu umepewa kila kitu, usiwe mjanja wa kujiepusha katika matatizo? Wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu, unalolifanya lifanye vizuri. Kama wewe ni dereva, endesha vizuri. Kama wewe ni mfanyabiashara, fanya biashara vizuri. Kama wewe ni mvuvi, vua vizuri. Kama wewe ni raia, ishi vizuri na raia wenzako. Kama ni kiongozi, ahsinu, fanya vizuri kuwatawala viongozi raia ambao unawatawala. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wanaofanya vizuri. Watukufu wa Islam, hii ndio hali. Angalia siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika yaumu Arafa, akiwa yeye yuko pamoja na Abdullah ibn Mas'ud, wamepanda vipando vyao. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikia sauti za ngamia wanakuja vurugu, wengine wanawapiga wale, nasikia vurugu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa ashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi sautihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaashiria kwa fimbo yake, akaashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa fimbo yake. Waqala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ayuhan nas, ayuhan nasu, enyi watu, alaikum bisakina, hebu taratibuni, endesheni hao wanyama taratibu.
Alaikum bisakina, endesheni wanyama hao taratibu. Fa innal birra, kwani hakika ya wema mazuri, laysa bil idai. Fa innal birra laysa bil idai, kwani hakika ya wema na mazuri hayapatikani kwa mtu kufanya haraka. Haraka haitakupelekea kufikia kwenye mazuri. Haraka haitakupelekea huko, unaweza ukajiingiza kwenye shida. Mtume swalla sallam akawatahadharisha na kuwakataza maswahaba waliokuwa wanakimbizana, wanakimbiza wale wanyama, vurugu kweli kweli. Sasa ikiwa wanyama Mtume aliwakataza, leo angewaona wa madereva wanaoendesha magari yetu angewaambiaje? Akiwa wanyama aliwakataza, leo angewaona vijana wanaoendesha mapikipiki, Mtume angesemaje? Watukufu Islam, wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msiingize wenyewe katika matatizo. Inna Allaha wa ahsinu, nafanyeni mazuri. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wenye kufanya mazuri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wa kafa, thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, watukufu Islam, hotuba yetu inatuambia tusijiingize wenyewe katika matatizo. Allah ametupa akili. Tatizo likukute kwa sababu ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amepanga mwenyewe, lakini wewe mwenyewe usitafute ile sababu. Usione sehemu kuna hatarishwa amani ya nchi halafu wewe ukawa ni sababu miongoni mwa sababu za kuchochea amani ya nchi iondoke. Amani ya nchi inapoondoka, basi sisi hata katika huu msikiti tutaukimbia. Sasa hivi tumekaa kwa sababu ya amani. Wallahi thumma wallah, iondoke amani kidogo tu, aje mtu hapa ndani apige risasi moja tu, sote tutakimbia msikitini hapo. Lipigwe bomu nje hapo, sote tutaukimbia msikiti, hutuba haitamaliza. Wala tulku biaidikum ila tahaluka. Muislamu, usiwe sababu ya kuvunja amani ya nchi yako, usiwe sababu ya kuvunja amani ya mtaa wako, usiwe sababu ya kuvunja amani ya umoja wako. Watu kama wanaelewana wanapatana, wewe usiwe sababu ya kuleta mfarakano, kwa sababu athari zake zinakuwa ni mbaya. Matatizo yanawakuta wote, aliyemo na asiyekuwemo, na wewe uliyesababisha utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliyekuwa ni sababu ya kudhurika mwingine haitaishia hivi hivi. Umesababisha watu kuuliwa, umesababisha watu kuvunjika miguu yao, umesababisha watu kuingia katika matatizo, mali kuporwa, sijui kuingia katika nini, watoto kubakwa, sijui kufanyaje. Umeyasababisha wewe, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo watu wanajiingiza wenyewe katika matatizo ni swala zima la riba. Riba, riba. Waqad harrama Allahu ar-riba, na Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha riba. Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Allah amehalalisha biashara na akakataza riba. Lakini maal asafi shadid, watukufu Islam, watu leo hii wanajiingiza kwenye laana za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuingia katika riba. Wanasahau ya kwamba kuingia katika riba ni kuingia katika matatizo. Unahatarisha nafsi yako, bali unahatarisha uchumi wako, unahatarisha kila kitu unachokimiliki kwa kuingiza tu thamani ndogo katika mali yako ya riba. Unajiharibia kila kitu. Leo hii Waislamu wamejisahau, wanajiingiza katika masuala ya riba, kama vile Qur'ani haijakataza, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajakataza na kubainisha athari ya riba. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Hii ni Suratul Baqara aya ya 278 na 279. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya zinazozungumzia riba ziko nyingi, muda wetu umekwisha. Lakini Allah anasema katika aya hizi mbili, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah. Allah kwanza anataka watu wamuogope. Ittaqullaha, mcheni Allah, wadharu ma baqiya minar riba, na acheni vyote vilivyobakia katika riba. Acheni kuzigusa riba, acheni hata chembe ndogo ya riba, usiguse riba. Wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyie ni waumini. Ikiwa kweli mtu ni muumini, aache riba, hata kama ni chembe ndogo itamwathiri na kumwingiza katika matatizo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in lam taf'alu, ikiwa hamtafanya hivyo kuachana na riba, fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, basi pambaneni na Allah na mtume wake. Jiandaeni kupigana na Allah na mtume wake. Allah na mtume wake watapambana na wewe kwa hali na mali. Fa'adhanu biharbin min Allah, ikiwa nyie hamtaachana na riba, fa'adhanu biharbin min Allah, basi anzisheni vita, jueni mnapambana na Allah na mtume wake. Watukufu wa Islam, makemeo ni makali mno. Allah anamfananisha anayekula riba, anayeigusa riba ni sawasawa anapambana naye na mtume wake. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam amemlani mwenye kula riba pamoja na mwenye kutoa riba, bali amemlani Mtume sallallahu alaihi wasallama katiba, mwandishi wa mkataba wa riba, yule anayeandika yule anaye pia amelaniwa, bali washahidai, na mashahidi wa pande zote mbili za mkopo wa riba ama jambo la riba, wote wamelaaniwa, wakule anayetoa shahidi na wahuku pia wale wanaokaa mashahidi, kama ni benki sijui ni wapi, kanikalia ushahidi, wewe pia umelaaniwa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hum sawa, wote wako sawa, wataingia katika matatizo. Inawezekana wewe huli riba, lakini unamsaidia mtu kula riba, matatizo ya riba yatakupata pia. Watukufu Islam, mal asafi shadidi, leo hii familia zetu hazikusalimika na riba. Leo hii familia zetu hazikusalimika na riba. Matatizo ya riba yamekuwa ni mengi, watu wameingia katika riba, vikoba vya riba, mikopo ya riba. Subhanallah, mikopo ya kausha damu yamepenya katika kila familia leo hii ukiichunguza. Wanawake leo hii wanakopa mikopo ya kausha damu, mikopo sijui ya kijeshi, sijui ya kidude gani, wana majina yao mengi wanasema ya nini, kiatu cha jeshi, sijui mikopo ya nini, yote watu wanakopa, lengo ni kuingia tu katika riba. Hakuna mafanikio wala hakuna mtu yoyote aliingia katika mafanikio kwa sababu ya kukopa mikopo hiyo. Watukufu wa Islam, leo hii wanawake wanaziniwa kwa sababu ya mikopo hii ya kausha damu. Wanawake wanaziniwa. Ikifika siku ya kurejesha mrejesho, hana cha kurejesha, yuko tayari afanye chochote kwa sababu ya shilingi 5,000. Kuna vijana wanakaa maeneo hasa wanayoyajua kwamba hapa leo ni sehemu ya kurejesha, na wanakuja wanawake kwa sababu ni lazima uende katika ile sehemu hata kama huna cha kutoa. Ukishafika pale unaambiwa lete, huna. Mwanamke analia, hana msaada, wanatokea vijana wanamsaidia shilingi 5,000, wanakutoa utu wake. Na waume zao hawajui wamekaa huku, kumbe mke wake kaenda kujiuza kwa sababu ya kulipa 5,000 10,000 ya riba. Watukufu wa Islam, wanawake leo waliokuwa wengi wanaingia katika matatizo, bali wanaume nao wengine wanawatuma wake zao wakafanya mambo hayo, kwa maana wakakope mikopo hii. Mikopo ya riba kabisa kabisa na inaeleweka. Yoyote anayeingia katika haya ajue anatangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatabakia salama, atakuwa anapambana na Allah na mtume wake. Hivyo mali yake iko hatarini, nafsi yake iko hatarini, watoto wake wako hatarini, uchumi wake lazima uporomoke. Watukufu wa Islam, kwa nini tusitosheke na kile ambacho tunakitafuta kwa njia ya halali?
Kukopeshana kupo, mikopo ipo katika dini, lakini mkopo uliokuwa hauna ziada, mkopo uliokuwa hauna riba, ndio ambao ameufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali ukimkopesha mwenzio kwa mkopo usiokuwa na chochote, yani usiokuwa na riba, basi mkopo huo inakuwa ni sababu ya kupata thawabu, ni ibada umefanya. Lakini leo hii mikopo hiyo iko wapi? Mikopo iliyobakia yote watu wanaingiza riba na watu wanaokwenda wanajiingiza katika matatizo. Ilikuwa watu wanaziniwa wanawake, ilikuwa watu wanauziwa vitu vyao vya ndani, ilikuwa watu wanadhalilishwa katika mitaa, kwa sababu wale jamaa wakija kudai lazima watakinukisha hapo katika nyumba yako, watu wote watapata habari kwamba wewe unadaiwa. Isitoshe vitu vyako vitachukuliwa. Ilikuwa watu wanaingia katika kudhalilishwa, haikuishia hapo. Leo hii inafikia mpaka watu nafsi zao zinaondoka. Wako ambao wanajinyonga kwa sababu tu wanadaiwa. Mikopo hii yakausha damu. Bali wapo ambao wanauliwa wao wenyewe kwa sababu ya mikopo hii. Hamjasikia kilichotokea kule Kibaha? Hamjasikia kilichotokea Kibaha juzi tarehe 7 mwezi huu wa 10, Kibaha mkoa wa Pwani, jamaa mmoja ambaye anaitwa Juma mwenye umri wa miaka 40 kafatwa na jamaa wa taasisi moja ya kukopesha inaitwa Oya. Kafatwa, kufika kakutwa kwake katika biashara zake, anaambiwa mke wako yuko wapi? Anasema mke wangu hayupo. Mke wako yuko wapi? Tunamdai. Jamani, mimi sijui kama mke wangu mnamdai, sisi tunamdai, yuko wapi? Anasema hayupo. Wewe umemficha. Jamani, hayupo, acha tuingie ndani. Jamaa wakalazimisha mabausa kutaka kuingia ndani. Yeye ni mwanamme na anajua ndani kuna nini, ana haki ya kutetea kile ambacho anakijua. Akatetea na kuwazuia watu wasiingie ndani. Mabausa wale watu wanne takriban, sijui walikuwa wanne wangapi, lakini wanne ndio waliokamatwa na jeshi la polisi. Wakaanza kumpiga jamaa yule, piga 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 mpaka akazimia. Baada ya kuzimia, wakamchukua wakamuingiza kwenye kigari chao, wakampeleka hospitali. Mpaka wanafika hospitali, jamaa yule akafariki. Jamaa akafariki. Na mke wake anaitwa Khadija Ramadhani, ni mkazi wa Tanga huko. Leo hii anabakia analia tu katika mitandao ya kijamii, nalia katika vyombo vya habari, nimemsababishia mume wangu matatizo, nilikopa bila yeye kumwambia. Kumbe mume ilikuwa hajui kabisa kama mke wake amekopa. Jamaa wanakuja wanataka kudai, anaambia mke hayupo. Wakaanzisha vurugu, wakampiga mtu wa watu, piga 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 mpaka wakamsababishia kifo chake. Na hivi tunavyoongea watu wanne wamekamatwa wakihusishwa na kifo hicho. Watukufu wa Islamu, mikopo hii ya riba leo hii imefikisha hapa. Haikuishia kwenye kuziniwa wanawake, haikuishia tu kwenye kudhalilishwa na kuporwa watu mali zao. Leo hii imefikia mpaka watu wenyewe wanauliwa. Haikuishia watu kujinyonga kwa sababu ya mikopo waliokopa. Leo hata nafsi za watu inafikia kuuliwa kwa sababu ya wao athari za mikopo hii. Huyu jamaa yeye alikuwa kama hajui, lakini athari ya riba na athari ya mikopo imeingiza matatizo katika nyumba yake na kusababishia uhai wake kuondoka. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na matatizo. Watukufu wa Islam, ilinde familia yako, sikubali mke wako akiingia katika hii mikopo, sijui vikoba, sijui vidude gani vilivyokuwa na riba na kusababishia wewe matatizo. Uchumi wako utatetereka. Kama uenda baharini hutapata, utalalamika. Kama ni mfanyabiashara, biashara yako itayumba, utasema wewe kila siku unarogwa. Kama wewe sijui unafanya kazi gani, utakuta uchumi wako unaporomoka. Kumbe ni mke wako ndani anaingiza riba. Mke wako anakwenda katika vikoba vilivyokuwa vina riba, au wewe mwenyewe unakopa mikopo ya riba. Hutabakia salama kwa sababu unapambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hadithi tunayomalizia, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi pamoja na kwamba baadhi ya wanachuoni wanaitia kasoro, lakini hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, hadithi kaipokea al-Imam al-Hakim na yeye ameisahihisha. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ar-riba 73 baban, riba ina milango 73, ina milango 73. Aisaruha, ule mlango wake mdogo kuliko yote 73, mithlu an yankiha rajulu umma, ni kama vile saizi yake ni kama mtu kumuoa mama yake na akafanya naye tendo la ndoa, ni kama mtu kumuingilia mama yake mzazi. Hiyo ndiyo riba iliyokuwa ndogo. Hiyo unaosikia ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo, ni kama uliyemwingilia mama yako mzazi. Iogope riba, ni hatari kweli kweli. Allah tuepushe na riba. Allah tuepushe kujiingiza katika matatizo. Allah tujalie tuwe ni wenye kutosheka na kile tunachokipata. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukuchulie riziki zetu, atutosheleze na kile ambacho tunakimiliki, atujalie tuwe ni wenye kutosheka na yale ambayo tunayapata. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana anna al haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa anna al batila batila warzuqna ijtinaba. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al 'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Fa aqimis salat.
Allahu akbar, Allahu.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.